Habari za mchana. Nashukuru sana kupata nafasi ya kuwa na ninyi siku ya leo, siku ya maana sana, na kushinda na vijana siku nzima inanipunguzia kasi ya muonekano wa kuwa nimeishi miaka mingi. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee kabisa ambayo mimi namshukuru Mungu sana kwayo. Nimejifunza mambo mengi tangu nimekuwepo hapa, masomo yaliyotangulia na vipindi vingine vya kuburudisha na kuchekesha ambavyo vimetangulia. Nimejifunza mengi, nashukuru sana. Kwa hiyo la kwanza kushukuru sana kwa nafasi na fursa ya kuwa pamoja na ninyi, na kupongeza sana sana wewe ambaye umekuja, lakini kupongeza kipekee hili shirika ambalo limeandaa hii siku na mashirika mengine ambayo yameshiriki. Tunashukuru sana sana. Nikawa nawaza habari za kuchimba migodi. Unaenda mgodini, unaingia kule, unafukua fukua ili uweze kupata madini. Alafu kule kuna vumbi kule, na unafanya shughuli za kutafuta madini. Inaweza ikatokea mtu akaingia mgodini, akafanya shughuli za mgodi, akatoa na jasho la kutosha, lakini akaondoka mgodini hana madini. Analo vumbi lakini hana madini. Ametokwa jasho lakini hana madini. Au akaingia mgodini akafanya shughuli za kutafuta, halafu akaokota mambo yanayofanana fanana na madini, kumbe ni mawe tu ya kawaida. Akatoka nayo ameyajaza mfukoni, anakwenda nyumbani, sio madini, ni mawe tu. Mchana wa leo mimi ningetaka nipigie mstari ukweli kwamba ulipokuja ulikuja mgodini na uliamini kuna madini ya kuondokana nayo, ya kuyachukua. Na naamini yamekuwepo fursa zilizoelezewa na taratibu ambazo umeelezewa namna ya kufanya ili zifanikiwe, na jinsi ulivyotiwa moyo, maisha ya maono, jinsi ambavyo maono yatakufungulia milango, rasilimali hufuata maono, na jinsi ambavyo watu huweza kuambatana na mtu ambaye ana maono. Umejifunza hayo na mengine mengi, hili mojawapo na yatakayokuja. Hayo yote ni madini yaliyoko mgodini. Ni utashi wako na utayari wako kiasi gani utabeba kwenda nayo nyumbani kukusaidia. Inawezekana kabisa ukawa na jasho la kutosha na vumbi la kutosha na hisia nzuri za kuwepo hapa, lakini sio zaidi. Utakuwa umepoteza fursa ya kuwa mgodini. Nikutie moyo, nikuchochee na nikushauri usiondoke pasipo madini ya kutosha ya kukusaidia katika maisha yako. Hii namna yangu ya kusema, thamini sana fursa uliyoipata ulipokuja leo. Hilo la shukurani na pongezi na ushauri dogo la binafsi. Zamani na mimi nilikuwa kijana, nadhani hata sasa ni kijana, lakini mtanibishia. Lakini mwaka 83 na mimi nilikuwa mwaka wa kwanza chuo kikuu. Halafu mwaka 87 nilikuwa mwaka wa 4 chuo kikuu huko Kenya, na baadaye na baadaye. Kwa hiyo nimepita maisha ya chuo kikuu, nilishakuwa mwaka wa kwanza, nikawa mwaka wa pili, nikawa mwaka wa tatu, nikawa mwaka wa nne. Baadaye nikafanya kazi, nikarudi kufanya shahada ya pili. Hapa Tanzania huwa nashangaa watu wanasema nimefanya degree sasa nafanya masters. Yaani huwa anacheka kwa sababu hata masters ni degree, hata PhD ni degree, zote ni degrees. Kwa hiyo nikaenda kufanya degree yangu ya pili baadaye, nikarudi nikabaki Kenya kule kufanya kazi na nikufundisha chuo kikuu miaka mingi kule. Baadaye nikaenda doctoral studies huko Afrika Kusini, kafanya PhD ya kwanza katika taaluma inaitwa mawasiliano. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mawasiliano, watu wa habari na wasemaji wanaosema na watafiti kwa ujumla wa mambo ya social science, mimi ni sehemu ya hao. Nikaendelea kufundisha na baadaye nimefanya kazi zingine za kuongoza mashirika ya kimataifa ndani na nje ya nchi yetu. Hayo kama mmewahi kusikia shirika inaitwa Compassion International, nilikutana na mmoja hapa product yetu. Nilikuwa mkurugenzi wa nchi kwa miaka 7, 2002 mpaka 2009. Lakini nilikuwa mkurugenzi wa bara la Afrika wa shirika jingine nikiwa Afrika Kusini, nikiongoza bara zima kwa miaka 6 kabla sijaja St. John's University kuwa Vice Chancellor kwa miaka 5 na kabla ya kuteuliwa kwa balozi wa Tanzania nchini Zimbabwe na Mauritius. Na kabla ya hapo nilifanya kazi zingine za mashirika mengine. Lakini niseme haya ujue ya kwamba maisha yanawezekana. Unaweza kufika mbali. Unaweza kupita ukapenya, na kuna namna unaweza pia ukasema mafanikio yanawezekana. Hiyo binafsi kidogo. Mengine ukitaka kuniuliza au ukitaka kujua, nenda kwenye mtandao, tafuta Balozi Profesa Mbennah, utakuta huko na mengine niliyofanya. Nimeombwa niseme juu ya personal branding. Personal branding. Hili ni somo nimelikubali tu kwa sababu kwa taaluma yangu ya communication kama mtu wa rhetorical studies tunasema kwamba rhetoric ni uwezo wa kusema juu ya topic yoyote. Kwa hiyo ukinipa topic yoyote naweza kuizungumzia. Ndio maana nikubali. Vinginevyo sina ujuzi wowote wa kusema, personal branding ndio nini hapa. Kwa hiyo nimedadisi, nimefikiri na nikaona na kitu cha kufanya. Nikaona tukijibu maswali matatu makubwa tutaondoka na kitu cha kutusaidia. Kwanza, kwa nini personal branding? Kwa nini? Sio tu kwa nini tuiongelee, lakini kwa nini ifanye personal branding? Na baadaye tutasema hiyo personal branding yenyewe ni kitu gani, na halafu tutasema tuna undertake namna gani, tunafanyaje hiyo personal branding. Kwa hiyo haya ndio maswali, sijui kama nashukuru msiweke kwanza kwa sababu nataka wanisikilize. Baadaye ni peji moja, kwa hiyo sio vitu vingi sana. Kwa nini personal branding? Masomo yaliyotangulia na nafikiri yanayokuja yanahusu vitu vya kufanya wewe. Ufanye nini, ufanyeje, upite wapi? Somo hili linakuhusu wewe. Uwe nani ndio uweze kufanya hayo ambayo umejifunza kufanya. Kana kwamba ni kusema huwezi kuwa yeyote halafu ukafanya hayo yakafanikiwa. Uwe nani ndio maisha yafanikiwe, ndio biashara ifanikiwe, ndio huduma kama unafanya huduma ifanikiwe, ndio ubunifu wako ushamiri na wewe ubakie salama katika mafanikio hayo. Uwe nani na uwe nani ili upate nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali. Kwa hiyo personal branding mimi naona kama ni very foundational kwenye siku yetu ya leo, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utafanya hayo na wewe ndio utatengeneza nafasi unayohitaji kwa ajili ya kufanikisha hayo. Kwa nini personal branding? Kwanza nafikiri katika kizazi chetu, chenu hasa ninyi, kuna stereotypes nyingi. Stereotype ni mtazamo wa jumla na wakati mwingine mtazamo usio sahihi wa jumla kuhusu kundi la watu au kuhusu mtu. Tunaita stereotypes. Watu waliozaliwa 2000, mwaka 97 mpaka 2002 wanaitwa Generation Z, Gen Z. Kule Kenya meona wameshamiri sana, wametikisa mambo. Na kuna stereotypes zinazowahusu Gen Z. Kuna mtazamo na hisia na uelewa unaowahusu hao Gen Z, vijana kwa ujumla. Lakini pia kuna uelewa, perceptions, interpretations ambazo zinahusu wahitimu wa siku hizi. Watasema wahitimu wa siku hizi, kwanza Gen Z watasema hao wanakwazika haraka, wanataka kufanya kazi usiku, wanataka kulala mchana, wanachoshwa haraka, wanakuwa prone to stress, yani wanaweza ku hivyo. Hizo ndio stereotypes. Labda kuna ukweli, mimi sijui, lakini ndivyo wanavyodhaniwa. Vivyo hivyo kwa wahitimu wa vyuo vikuu, wanasema hawaajiriki, wanasema hawajui, watasema baadaye, wengine watasema ni vyuo, mitaala waliopitia haisaidii, au ufundishaji haukuwa wenyewe, au watasema wanafunzi wenyewe wahitimu hawajiongezi, kwa hiyo hawatuonyeshi kwamba wamepata chochote kutoka chuoni. Na wengine watasema wamepita chuoni, lakini chuo hakikuwapitia, hakijapita ndani. Ni stereotypes. Kwa hiyo unaingia kuomba kazi mahali, wanasema ni mhitimu wa mwaka gani? Tayari wana image fulani. Oh, unatafuta mkopo, unatafuta shughuli fulani, una mradi unafanya. Ni mhitimu wa hivi karibuni. Hizo. Kwa hiyo kuna stereotypes nyingi. Wewe utafanyaje ili kuweza kupenya katika msitu wa perceptions hizo, uweze kuaminika, uweze kupokeleka, uweze kukabidhiwa mambo na kupewa nafasi? Unaona, too many interpretations, too many perceptions kuhusu college graduates of our time, of your time. Lakini pia kuna competitive environment, kuna mazingira ya ushindani. Yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, yule anafanya hivi, na ni kama watu wanasubiri kuona wewe unafanya nini. Kuna pia kuna kutokana na huo ushindani mkubwa huo, kuna lack of authenticity, hakuna ukweli katika jinsi watu wanavyoishi, katika jinsi watu wanavyopanga mambo. Kwa hiyo maana yake watu hawawezi kuamini sana. Je, neno lako uliloniambia nilishike kweli na nitakuwa salama? Au utafanana na wengine ambao husema lakini hawatendi. Unasema utakuja, huji. Unasema utafika saa fulani, huji siku hii saa hiyo. Unasema utatekeleza kiwango hiki, unaenda nusu yake. Mimi nijuaje kwamba wewe ni tofauti na hao wengine? Hiyo lack of authenticity hiyo inatuharibia sasa wote. Na of course kuna changamoto naita hapa challenges in selection. Watu wanapotaka kuchagua wafanyakazi, watu wa kuwaajiri au watu wa kupartner nao, kushirikiana nao katika shughuli fulani, au watu wa kuwafacilitate, wa kuwawezesha. Maana kuna uchaguzi, mambo ambayo unaweza kuyafanya sasa, ama ni ajira ama partnership ya unaingia mtu fulani na ushirikiano na mtu fulani ufanye mambo yako, ama uwezeshaji, una jambo lako unataka watu wakuwezeshe ili ufanikiwe. Kuna hiyo selection inatumika sana, lazima tukujue. Kwa hiyo kuna challenges kwenye hiyo selection, na of course kuna too many voices. Kuna huyu anasema hivi, msomi huyu anasema hivi, graduate huyu anasema hivi, kijana yule anasema hivi. Kuna too many voices, very diverse. Dunia inahitaji watu ambao akisema anasema sauti ya yule tunaielewa, na ni sauti ya kuifuata, ni sauti ya kuitegemea. Kwa hiyo ningelisema kuna haja ya sauti ambazo zinatokana na established sources, zinatokana na watu ambao wakisema tunajua wamesema na tunaweza kuamini wanachosema na kuweka miguu yetu yote katika hicho. Kwa hiyo personal branding inagusa selectivity na inagusa preference. Nani atakuchagua na nani atakupa nafasi inategemea unasomekaje, unajulikanaje. Kwa kweli hilo ndio swali la kwanza, kwa nini uhusike na kwa nini personal branding iwe issue ya kukubother? Lakini kuna swali sasa ambalo kwa kweli ndio the key. Hiyo personal branding yenyewe ni nini? Ndio kitu gani? Katika ulimwengu wa marketing communication, katika ulimwengu wa mawasiliano ya masoko, utangazaji na biashara, utangazaji na uuzaji wa bidhaa za kibiashara, Watu wanaongelea juu ya hii product ambayo iko kwenye mawazo ya watu, inajulikana na imezalisha hisia za watumiaji walengwa. Hiyo ukitaja hiyo product, market ina hisia kwa sababu hiyo product inajulikana, ubora wake kama ina ubora, kupatikanaji kwake, manufaa yake. Ulimwengu wa biashara utatangaza, utahakikisha soko linaelewa juu ya hii bidhaa. Sio tu linaelewa, linaelewa kwa usahihi, linaelewa kikamilifu, linaelewa wakati wote. Ile awareness yake haichuji wala haipungui. Wanakuwa aware wakati wote. Wanataka kuhakikisha hivyo, wanataka kuhakikisha kwamba hisia nzuri kuhusu hiyo product, admiration ya hiyo product inadumishwa, inazalishwa na inadumishwa. Wanataka watu wakisema Coke, Coke is it. Zamani ilikuwa sijui kama siku hizi inaitwaje, lakini yani hata ule msemo "Coke is it", zamani hizo, mimi sijui siku hizi, zamani hizo ukisema "Coke is it", ni kweli kabisa, Coke ndio yenyewe, kwa sababu ndio walikuwa wamezalisha sio tu uelewa wa hii bidhaa, lakini wame cultivate na hisia fulani kuhusu hii bidhaa. Hiyo ni branding. Ukitaja kitu fulani, product fulani, kila mtu anaijua ubora wake, kazi yake, inapatikana wapi, lakini na kila mtu ana attitude kuihusu, ana mtazamo kuihusu hiyo product. Hata unadumisha ile desire, kutaka, unadumisha ile need, watu waone wanahitaji hiyo bidhaa. Hiyo ni kwenye ulimwengu wa marketing. Haina tofauti sana na swala zima la personal branding. Unataka kujulikana, unataka kujulikana vizuri, unataka kujulikana kwa namna ile ile, unataka kujulikana kikamilifu, unataka kuwa na mimi naita hapa kwa Kiingereza consolidated public view and knowledge of the preferred and the correct version of you. Yani wewe unataka usomekeje the preferred image of you, ikiwa consolidated, ikiwa integrated, ikiwa strong, watu wanajua. Ukitaja jina la fulani wanasema, "Ah, huyo tunamjua." Akisema neno amesema, akifanya jambo linafanyika. Yaani unakuwa na reputation fulani. Kwa hiyo ningalisema personal branding ni hiyo consolidated public view and knowledge of the preferred and the correct version of you. Kwa hiyo unakuwa unajulikana kama product, kama bidhaa sokoni. We ni bidhaa ya namna gani? Na sasa kwenye hizi bidhaa za kawaida, wenye bidhaa wanazitengeneza, ndio maana tu inaitwa branding. Lakini kwenye wewe kuwa bidhaa ni wewe unajitengeneza, ndio maana inaitwa personal branding. Kwa hiyo kwenye brand unataka kusema vitu gani viniambie, viseme juu ya hii brand. Kwa mtu kuwa na admirable values, kuwa na values ambazo zinapendwa, zinavutia, na nimezitaja hapa kwa maana ya admirable values unakuwa nazo: time management, commitment, productivity, integrity, faithfulness. Unakuwa mtu unajulikana kwamba wewe ni go getter. Wewe ni mtu ambaye hupokei sababu ya kutofanikiwa, hupokei sababu hata ya kufundishwa. Wacha kutengeneza ya kwako, kwa nini hukufanikiwa? You are a go getter. Hizo values za namna hiyo za commitment, unajulikana kama ni mtu wa commitment, unajulikana kama mtu faithful, unajulikana kama mtu wa integrity, mwadilifu, unajulikana kama wewe ni mtu wa productivity. Wewe ni unajua productivity, tija, Kiingereza ni tija. Watu wanafikiri kwamba tija ni faida. Tija sio faida na tija sio production. Tija ni productivity. Productivity maana yake investment kidogo italeta matokeo makubwa zaidi.
Lakini kwa maana ya kuwa brand ni kwamba huyu mtu yuko productive, kwa maana kwamba ataleta kitu cha ubora wa juu kabisa chenye volume kubwa ndani ya muda mfupi kwa gharama ambayo ni reasonable. Hiyo ni tija. Kwa hiyo hizo ni values za kuwa nazo kuwa a good personal brand. Na pengine ukaongelea uwezo wako, watu wajue your abilities. We unaweza nini? Sio tu unajua nini, unaweza nini, unaweza kiasi gani? Hizo vision and mission. Pascal alitushirikisha juu ya kuwa mtu wa maono. Je, ni mtu mwenye maono? Ni mtu mwenye mission? Ni mtu wise? Ni mtu ambaye ana sound judgment? Ni mtu ambaye yuko adaptable. Ukimpeleka kwenye joto atakaa, ukimpeleka kwenye baridi atakaa, ukimpeleka kwenye mwendo kasi akwenda na spidi hiyo, ukienda kwa mwendo, ni mtu adaptable au ni mtu fixed? Hizo ni elements ambazo zinahusu good personal brand. Mimi ningesema pia kuwa na a very clear and healthy self image, self identity. Kuna watu ambao hawajipokei, hawajikubali kwa mwonekano wao, kwa historia yao, kwa vigezo ambavyo wamejiwekea. Wao wenyewe wanakuwa wa kwanza kujidiscount. Wao wenyewe wanasema, "Ah, ni mimi tu, mimi tu." Kuwa na au wengine wana self concept, wana self image, self identity ambayo imepitiliza, sio ya kwao, wameiazima ili waonekane wakubwa kuliko walivyo. Nitakiwa uwe na correct na authentic na healthy self awareness, self identity. Unakuwa unajitambua kwa usahihi, ni mtu wa kina kwenye approach ya mambo, sio superficial. Miaka 3 4 iliyopita kwa kule Harare, sasa mimi na wale watoto nao na watoto sasa tukauliza swali likapelekea uchokozi sana, tukasema kwa nini watu wengi wanaishi maisha shallow? Kwa nini watu wengi wanaishi maisha superficial na haiwasumbui? Wamesoma, hawajasoma, wana biashara, hawana, yani wanaishi maisha very superficial. Kwa nini? Hata watu wa imani. Sasa tukasema tunafikiri watu wengi wanakosa depth katika maisha kwa sababu hawana desturi ya kufikiri, hawana, si kawaida yao kuengage cognitively kuhusu mambo ya maisha, kwa hiyo hawana kina. Tukasema lakini swali la tukasema lakini kwa nini hawafikiri? Kwa nini hawana hiyo propensity? Kwa nini hawana huo mwelekeo wa kufikiri? Tukasema inaonekana hawajui mambo ya kufikiri, hawajui wafikiri juu ya nini, hawana ajenda. Kwa hiyo tukaorodhesha sisi ajenda yetu, tunaita primary agenda. Mwaka huu namalizia kitabu kilichotokana na mazungumzo yale, title yake ni hiyo, primary agenda. Elewa mambo ya kufikiri, ya keep your mind busy, sio tu keep your mind busy, lakini ya kutumia, apply your mind kwenye hayo mambo ili uwe na depth katika maisha na ujulikane kwamba we ni mtu wa depth, sio mtu superficial. Hiyo ni sehemu ya branding yako. Kwa hiyo nasema hapa kuwa deep in your approach to life badala ya kuwa superficial. Reputation yako, mahusiano yako, ni aina gani ya mahusiano unayo na dealings zako ulizo nazo unahusiana namna gani? Hayo mambo yanahusiana na personal branding, kwamba hiyo ndio nini. Kwa hiyo personal branding ni swala la consistent na persistent messaging about yourself. Consistent and persistent messaging about yourself. Leo usionekane mwamba, shujaa, kesho unaonekana mtu mnyonge, mwoga. Leo usionekane hodari, makini katika mambo, kesho kutwa unaonekana mediocre, unafanyaga chochote. Ah, hiyo sio consistent.
Na sio kwamba leo unaonekana uko vizuri, kesho kutwa hauko vizuri sana. Hiyo sio kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Hiyo sio persistent. Kwa hiyo inatakiwa iwe consistent and persistent messaging. What message are you sending about yourself? Hiyo ndio personal branding. Kwa hiyo unataka kuwa na personal brand, wewe ni nani? Wewe na jina. Nilipofanya kazi Afrika Kusini zamani zile, kwenye supermarket kulikuwa na supermarket. Sasa unaenda kule kuna brand zinaitwa hivi, zinaitwa hivi. Sasa kuna brand zingine inaweza kahawa ya aina fulani, mchele wa aina fulani, sukari ya aina fulani. Hizo zilikuwa na categories zinaitwa tu no name. No name maana yake itakufaa lakini haina jina. Na usitutathmini kwa vigezo unavyotaka kwa product hii, kwa sababu hii haina jina. Sasa usiwe mtu ambaye huna jina, kwamba huyu mhitimu huyu ni no name product. Kwa hiyo unataka kuwa na jina, na jina lile litategemea messaging unayoifanya kukuhusu. Na unafanyaje? Ndio swali la tatu, litakuwa refu refu kidogo. Kama unanisikia vizuri, hebu nipungie tu mkono kidogo hivi. Basi naona wote mnanisikiliza vizuri, nashukuru sana. Sasa nafanyaje hiyo personal branding? Nina mambo machache. Nina mambo 7 8 hivi, mengine yata overlap lakini yatakuwa machache kwa muda tulionao. Nafanyaje personal branding? Hiyo personal messaging, hiyo messaging about myself naifanyaje? Nafikiri kuna mambo ya kufanya na kuna mambo ya kujua. Mambo ya kujua, namba 1, ujijue wewe mwenyewe. Don't be a stranger to yourself. Jijue. Na ujijue kama mtu aliitwa Daudi alivyojijua. Napenda sana maneno yake. Mfalme Daudi aliandika katika Zaburi ya 139 mstari wa 14. Anaonyesha alivyojijua. Na mimi nafikiri hiyo ni kanuni ya msingi sana kwa kila mtu ambaye anataka kujibrand, kuijua hiyo. Daudi akasema, nitakushukuru na kukutukuza kwa jinsi nilivyoumbwa, kwa ulivyoniumba kwa jinsi, kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Anasema hivi, nitakushukuru na kutukuza kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, nafsi yangu yajua sana. Napenda hayo maneno. Amegundua kwamba ameumbwa na kwa hiyo ana muumbaji, lakini amegundua ameumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Na mafafanuzi ya hiyo alichomaanisha na kinachomaanisha kwenye lile andiko, mambo matatu ya kwamba umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, na hii ni kweli kwa kila mtu. Kwanza, unapendeza, integrated whole, wewe una sura, unapendeza. Hiyo ni wazi, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, niko hivi. Kama hushawishiki, jitazame kwenye kioo mara tatu kila siku. Siku ya tatu, kama ulikuwa una mashaka kwamba wewe unapendeza, uko vizuri, siku ya tatu utaangua kilio kwa moyo wa shukrani kwamba kweli wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Kwa hiyo hiyo inahusu sura ya kwanza. Tuma vizuri, Daudi anasema hivi. La pili linalohusu kuumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha ni huo mfumo wa mwili wake, chembe chembe zinavyofanya kazi, damu na mfumo wake unavyofanya kazi, movement yake inavyofanya kazi, hiyo yote na hizo natural processes zote ambazo mwili wake unaweza ukafanya ni jinsi ya ajabu na ya kutisha. Na anasema na wote tunajua, waliosoma biology kidogo hata sana, mnajua tangu wiki ya pili ya ujauzito moyo wa mwanadamu unaanza kudunda mpaka anakuwa na miaka 99 moyo ulianza kudunda wiki 2 akiwa mimba.
Na ile multiplication, cell multiplication, isipokuwa mambo ya kansa na nini, lakini jinsi ambavyo kila seli inabadilika kwa utaratibu, makuzi yake, na jinsi ambavyo uchakavu wa miguu yako, wa mikono yake unakuwa instantaneously replaced na cells mpya. Nikishika sufuria nikaungua, seli zile zimekufa, ndani ya masaa zile zitaondoka na seli mpya zinazaliwa, zina replace. Ndio maana vidole vyangu haviishi. Ndio maana hata nikitembea bila viatu miaka na miaka miguu yangu haiishi. Kwa nini? Kwa sababu seli zinavyokufa zingine zina replace pale. Hiyo yote ni kuumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Mfumo unaweza kupata mimba, unaweza kusababisha mimba, unaweza kufungua watoto. Hayo yote Daudi katika hili jambo la pili. La kwanza ni sura na muonekano, la pili ni mfumo wa kuumbwa kwake. Lakini la tatu kubwa ni ile potential iliyoko ndani yake. Ni ule uwezo na ile mbegu ya uwezekano iliyoko ndani yake ambayo haiwezekani ikakwamishwa, labda tu isitumike. Kwa hiyo Daudi anatambua ana potential, ana sura nzuri, ana mfumo mzuri, lakini ana potential. Brain yake inavyoweza kufanya kazi. Watu wanasema magenius wote waliowahi kujulikana, na ninyi university students mnajua magenius wote, au sijui akina nani akina nani, hao wote walitumia tu 5% ya uwezo wao wa kiakili. Only 5%. Wewe unatumia asilimia ngapi? Labda 0.0.0 point something, very small. Kuonyesha the powerhouse in me, kuonyesha hii gramu 400 za ubongo, sijui ni kilo 1 na gramu 400 nafikiri ya ubongo wangu, jinsi ambavyo ni is a big power, is a powerhouse. Imeumbwa kwa jinsi ya ajabu na potential. Kwa hiyo kujijua, na mimi na define potential kama the seed of unlimited possibility. Wewe una potential, umeumbwa na potential, maana yake umeumbwa na mbegu isiyo na ukomo katika yanayoweza kuzaliwa kutoka na mbegu hiyo. You are extraordinary. Wewe sio hicho kitu kinyonge unachokidhania. Wewe sio hicho kitu kinyonge ambacho dunia inakwambia na ukakubali. Wewe sio huyo. Wewe ni extraordinary creation. Uliumbwa, ni muhimu ujue uliumbwa, na kwa sababu uliumbwa yuko muumbaji, na ni vizuri uhusiane na huyu aliyekuumba. You are not an idol worshiper. Wewe huabudu sanamu. You have a creator. Na huyo ambaye alikuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha, kwa nini usitake kuhusiana naye? Lazima ni Mungu wa maana sana yani. Kwa hiyo la kwanza katika personal branding ni kujijua. Kujijua kwa usahihi. Kujijua with a sense of celebration kwamba ni mimi. Kujitambua kwa namna hiyo. Lakini la pili ni kudhamiria. Kudhamiria hiyo personal messaging ambayo unahitaji kuwa consistent na persistent about. Unahitaji kuwa intentional. Unahitaji kucultivate values ambazo labda zimefifia au hunazo. Unahitaji kuhusika, yani haitatokea tu yenyewe. Huyo Amina unayemtafuta, huyo Salmu unayemtafuta, huyo John unayemtafuta, huyo Jessica unayemtafuta, huyo mtu huyo unayetaka awe branded, huyo product ya kumpeleka huko hatatokea bila wewe kuhusika katika kumtengeneza. Unahitaji kuwa intentional. Kwa hiyo lakini unakuwa intentional katika kufanyaje? Katika kuexploit, kujua na kuexploit hiyo potential yako nimeshasema, na kupalilia, ningesema hapo cultivate the essential qualities. Hayo ndio mambo ya kufanya sasa. La kwanza ya kujua, jijue, uwe intentional, lakini palilia, mwagia maji, hakikisha ndani yako umeshamirisha qualities zote ambazo ni muhimu. Hizo values zako, nini ambacho ni muhimu kwako, nini cha fahari kwako, nini cha aibu kwako.
Shamirisha, zalisha ndani yako values kama tulivyozitaja pale za discipline, za uaminifu, za integrity, lakini zalisha hizo, cultivate hizo values, character, capabilities, vision, hizo zalisha. Ishi maisha yanayotaka kudhihirisha hizo essential qualities, na ujulikane unajijua, ujulikane kwa character yako, ujulikane hata kwa vitu vyote vinavyokufafanua, yani hata muonekano wako, hata dress code ni muhimu. Ujulikane kwamba wewe ni mtu principled, ni mtu mwenye kufuata kanuni. Na nina concept yangu hapa naita live for eternity, ishi na perspective ya milele. Mtu anayeishi na perspective ya milele anajua vitu anavyoviacha nyuma, ama kwa kuzalisha kwa fahari au kwa kuvikimbia kwa sababu ya aibu, na anajua vitu ambavyo viko mbele yake vinamgoja na kuhusika kwake huko. Where you are going and what you will leave behind. Utaacha nini nyuma? Usiishi kana kwamba utakapoondoka duniani basi na mambo yako yatakuwa yamefutika. No, utaacha. Kuna mtu mmoja huwa anamcheka na kumhurumia sana, aliitwa Yuda. Watu wanaosoma Biblia wanajua huyu Yuda. Yuda alikaa na Yesu miaka 3 na miezi 6. Hatujui sana alijiungaje na lile kundi, maandiko haya ni kama alijichomeka akaingia pale naye akawa kama mmoja wa wanafunzi, akawa mwanafunzi kwa miaka 3 na nusu. Akasikia mafundisho, kumbe alikuwa na mambo yake. Alipoona mambo yake hayakufanikiwa, basi kwa hasira akaona ngoja amtambulishe Yesu kwa maadui zake wamkamate. Unaita kusaliti, ndio kusaliti huko, sio kumuuza. Na akapata hela kidogo kama posho hivi ya kazi hiyo. Baadaye alichokuwa anatafuta ni kwamba amekasirika, mambo yake hayaendi vizuri, kwa hiyo akimsaliti Yesu atasikia vizuri, atasikia nafuu. Hakisikia nafuu. Akasema ngoja nipeleke mapesa ya watu hao walinipa posho na nini na nini. Akasema jamani, nilikosea nilipopokea hizi pesa zenu, chukueni. Akasema ah, hatutaki sisi. Akaenda akazitupa kwenye hekalu. Kwenye hekalu, watu wa hekalu wakamwambia, ah, hii vitu vimetumika kwenye kununua mtu ambaye baadaye ameuawa. Visikae hapa. Nendeni mkanunue konde, mkanunue sehemu ya kuzikia watu ambao hatujui kwao. Yaani nunueni eneo la makaburi, kiwanja cha makaburi cha kuzika watu ambao hawana ndugu. Maana yake hiyo ndio legacy ambayo Yuda aliacha. Kiwanja cha makaburi kwa watu wasiojulikana. Na alikuwa na nafasi ya kujibrand, alikuwa na nafasi ya kubadilika, alikuwa na nafasi ya kucultivate values za kumsaidia. Angepata msaada ambao angehitaji. Akaacha legacy ambayo mpaka leo tunaisimulia kwa kumhurumia na kwa kumcheka. Sasa utaacha kiwanja tu cha makaburi ndio unaacha nyuma. Ujue maisha yako utaacha kitu. What will it be? Kwa hiyo ishi na perspective hiyo kwamba I'm not just going away. Cultivate essential qualities, engage meaningfully. Engage meaningfully. Jihusishe na watu, fanya mambo, matukio kama haya una engage meaningfully. Engage na watu, naona hapa mnapiga picha, mnafanyaje? Talk meaningfully. Si ndio? Ni vijana mmekutana, sawa, mnakutana huko campus na nini, lakini vyo tofauti tofauti. Engage meaningfully. Usiwe shallow, usiishie tu kwenye picha na kunywa soda pamoja. Usiishie tu kwenye mambo haya ambayo huhitaji hata kufikiri kuyafanya. Engage meaningfully. Na nifike hapo kwa kusema tu kwamba mwisho kabisa, deal with the possible impact of your past. Kama historia yako imekuwa na madhara fulani katika maisha yako, kama mapito yako huko nyuma yamepelekea ukawa kijana wa aina fulani na imedamage hali yako ya kujisikia, ya kujiamini, na pengine unapopita huko unasikia huna ujasiri, deal with it. Shughulika na madhara ya historia yako kama yapo, ni sehemu ya kujirebrand. Usiyapuuze. Kwa hiyo Yakane yaliyo mabaya, onyesha masikitiko yako. Na mawili ya mwisho, endelea kujifunza, endelea kuongezeka. Na mwisho kabisa, usifunge mlango wa mentorship. Usifunge mlango wa malezi ya watu waliokutangulia. Uwe Timotheo wa mtu fulani. Uwe Timotheo alikuwa mwanafunzi wa Paulo. Uwe mwanafunzi wa mtu fulani, kiongozi aliyefanikiwa katika biashara. Sio akufunike au akurithishe tu mawazo yake, lakini akuguide wewe njia unayotaka kupita ufanyeje ili ufanikiwe. Mentorship ni muhimu sana. Naomba nifike hapo kwa sababu kumbe tai nyekundu ilishaniwakia tangu zamani. Asanteni sana, kila heri, Mungu awabariki sana sana.